Ibra kaachia EP, mimi nampongeza sana Ibra. Ibra tukimsema anafanya juhudi, anafanya vitu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sisi hatutaki mtu tukimsema ana panic, anataka kujiua. Tukikusema hauna lolote, unatuonesha lolote. Tunasema ha, kumbe sasa hivi ana lolote la kushika. So mimi nampongeza EP yake, nimesikia ngoma mapiano ni mangoma ya club, ni ngoma kali sana amefanya. So I support Ibra, Mungu akujalie EP yako ifanye vizuri, ipate ifike hata kwenye nafasi ya 12 kwenye top.
Sio ya kwanza.
Eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza unapajua vizuri pale. Eh? Ipate nafasi hiyo.
Ila Baba Levo jana Harmonize amekuwa pale kwenye interview.
Ya hapo. Kasemaje Harmonize?
Akasema yeye influencer bora kwa upande wake ni Mwijaku, sio wewe.
Yeah. Ni sahihi. Kwanza mimi ningeshangaa Harmonize angesema mimi ndio influencer bora wa Tanzania. Harmonize angesemaje? Mimi naona ni sahihi kwa sababu Mwijaku katika zile tuzo alitoka wa pili kutoka mwisho. Sasa wakikutana wa mwisho na wa mwisho, sio unajua kwa moja na kwa moja. Kwa moja na kwa moja inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo wamekutana vilandage, maisha mengine yanaendelea. So all in all for me niseme tu kweli, mimi nafurahia kuona watu kwa namna moja au nyingine tunaichangamsha game na game inanyanyuka. Harmonize amsaidie awe kama kina Rayvanny, awe kama Harmonize alivyosaidiwa yakakua. Maana naona Ibra yuko pale pale kila siku tu, au sababu sasa tunataka tumuone akikua zaidi na tumuone kimataifa.